Katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya, na kwa siku ya leo tunaenda kutengeneza au kuandaa smoothie kwa ajili ya matatizo ya coronary artery. Yaani tunaposema coronary artery ni mishipa inayopeleka damu kwenye moyo. Kumbuka kwamba kuna mishipa mikuu miwili katika mwili wa binadamu. Kuna mishipa inayotoa damu kwenye moyo tunaita aorta, alafu kuna mishipa inayopeleka damu kwenye moyo tunaita artery. Sasa kuna matatizo ambayo yanakumba watu wengi sana. Wengi tunakuwa na matatizo kwenye coronary artery. Kwenye leo tunaenda kuangalia juice special au smoothie special kwa ajili ya coronary problems, yani matatizo yote yanayokumba mishipa inayopeleka damu.
Sote kwa pamoja kwenye moyo
Tuweze kuangalia vitu hivi ambavyo tunaenda kuvitumia kutengeneza smoothie yetu kwa ajili ya matatizo ya coronary.
ya hatari.
Ndugu mtazamaji, na kama unavyoona, kitu cha kwanza tunaenda kutumia strawberry. Strawberry ni tunda ambalo kwa kweli lina sifa nyingi sana na ina vitamin nyingi sana. Ina vitamin C na mtazamaji, pia tutakuwa na parsley.
Lakini ndugu, vitamin
Ni aina ya mboga ambayo mara nyingi inapatikana sehemu mbalimbali, lakini pia ina uwezo mkubwa wa kupambana na lehemu au cholesterol katika mwili. Lakini kitu cha tatu, ndugu mtazamaji, tunaenda kutumia kitu kinaitwa Welsh onion.
lakini
Wengine wanaita kitunguu nyeupe. Kitunguu hiki pia inaweza kafaa katika mfumo wa uzazi kwa upande wa kina mama na wakina baba pia. Kwa hivyo kama unavyoona, sote kwa pamoja tuambatane, tunaenda kuvikatakata hivi vitu vitatu, alafu baadaye tutasaga kwenye blender, then tutapata smoothie iliyo nzuri zaidi.
na kama unavyoona ndugu mtazamaji, ndio tumeshaandaa mchanganyiko wetu kwa ajili ya matatizo ya coronary artery au coronary problems. Sote kwa pamoja tunaenda kuvichanganya hivi vitu, alafu tunasaga kwenye blender, baadaye tunaweza tukachuja tukapata juisi yetu au maji safi na salama katika juisi yetu.
Tunatumia
Ndugu mtazamaji, unaona juisi yetu jinsi inavyopendeza. Tunakoroga vizuri kama vile uji vile unavyoona rangi yake imetoka. Kwa matumizi unaweza ukatumia glasi moja mara tatu kutwa ndani ya siku 5, au huo unatumia mara kwa mara, utapata matokeo mazuri sana kwenye system ya moyo au tatizo la coronary problems.
Inafaa. Asante na tukutane katika video nyingine. Bye bye.